This is a Life-Giving Word production, a channel dedicated to spreading the undiluted Word of God. It is the Spirit who gives life, the flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. John chapter 6, verse 63. New King James Version. Welcome.
Book of Jeremiah chapter 33 verse 1 to 3. Jeremiah chapter 33 verse 1 to 3. Kama unaweza display tu nitaweza kusoma kwa aha, asante ndugu yangu. Maandiko inasema kwamba wakati Yeremia alikuwa angali amefungwa kwenye ua wa walinzi, neno la Bwana lilimjia mara ya pili kusema, hili ndilo Bwana asemalo, yeye aliyeumba dunia, Bwana aliyeifanya na kuidhibitisha, Bwana ndilo jina lake. Endelea. Niite nami nitakuitika na kukuambia mambo makuu na yasiyochunguzika usiyoyajua. Biblia inasema Mungu alimwambia Yeremia kwamba Yeremia, niite. Neno hili lilimjia Yeremia alipokuwa amefungwa. Maandiko inasema kwamba neno la Mungu lilimjia na kumwambia Yeremia, niite. Kuna nguvu katika kuita Mungu. Kuna nguvu katika kuomba. Maisha yangu na wewe haiwezi kabadilika kama hatuombi. Tusidanganyane, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu duniani humu kuna nguvu nyingi zinazopinga mafanikio yetu, zinazopinga upenyo wetu, zinazopinga kuinuliwa kwetu. Hizi nguvu hatuwezi kuziona kwa macho. Nyingi za hizi nguvu hatuwezi kuziona kwa macho, ni za kiroho. Ili upenye ni lazima uwe mtu anayeomba. Ndiposa maandiko inasema kwamba Mungu akamwambia Yeremia, niite, niite nami nitakuitika na kukuonyesha. Hiyo sauti tafadhali maliza. Nami nitakuitika na kukuonyesha mambo makuu yasiyochunguzika. Tulikuwa siku ya kwanza nikaweza kufundisha kuhusu kuomba kulingana na neno la Mungu. Kuomba kulingana na neno la Mungu. Siku ya pili lesson yetu nikaweza kuongea kuhusu kuomba na moyo wako wote. Bwana asifiwe. Leo naenda kuongea kuhusu kuomba bila kuwa na shaka. Praying without doubting. Nataka uweze kunipatia kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6. Waibrania 11 mstari wa 6. Praying in faith without doubting. If you are writing, you can write praying in faith without doubting. Kwa Kiswahili ni kwamba kuomba kwa imani bila kuwa na shaka. Yaani ukitaka maombi yako yajibiwe na Mungu ajidhihirishe katika hali yako, Mungu aingilie kati, lazima uombe kwa imani bila kuwa na shaka. Biblia inasema hivi, lakini nimesema mstari wa 6 ndugu yangu, 11 mstari wa 6. Asante. Wahibrania 11 mstari wa 6. Ni pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana yeyote anayemjia Mungu, yeye yuko na wale wamtafutao kwa bidii. Mtu aseme amen. Yaani unapomwendea Mungu, jambo la kwanza lazima ujue kwamba Mungu yupo. Aje, sikia. Unajua unaweza enda kuomba Mungu na wewe mwenyewe ni kana kwamba haujui unaongea na Mungu.
Yaani imagine, mara nyingi wengine wetu tunaendaka kuomba, lakini ukisikia tu mtu akili iko mbali, mawazo yako mbali, haujajitakasa. Lakini ukijua kwamba kweli ninaenda kuongea na Mungu aliyeniumba, mwenye nguvu, uwezo na mamlaka, naenda kuongea na Baba ambayo ako na nguvu, uwezo na mamlaka. Nipatie Revelation chapter 19 verse 1. Revelation 19 verse 1. Wacha niwaambie kitu hapa before nirudi kwa hii somo letu la leo. Revelation 19 verse 1, Biblia inasema hivi: After these things I heard a loud voice of a great multitude in heaven saying, Hallelujah! Salvation and glory and honor and power belong to the Lord our God. Say amen. Baada ya haya nikasikia sauti ya umati mkubwa mbinguni wakipiga kelele na kusema, wakisema, haleluya, wokovu na utukufu na uweza ni vya Mungu wetu. Mungu wetu yeye ndiye anapeana wokovu. The Bible says salvation, yani wokovu, utukufu, uweza na nguvu. Hallelujah. And power belongs to our God. Yani unapoenda kuomba Mungu, nataka uende ukijua kwamba Mungu wetu yeye ndiyo mwenye wokovu. Yeremia alikuwa katika hali ambayo amefungwa, hangeweza kutoka mahali pale penye alikuwa amefungwa, akatupwa chini ya ile pango lililokuwa na matope. Maandiko inasema neno la Mungu likamjia ikamwambia, Yeremia, niite. Kwa sababu gani? Wokovu na utukufu na uweza na nguvu ni za Jehova Mungu. Kwa hivyo unapoenda kwake, enda na imani, enda kwa imani, enda kwa imani, usiwe na shaka. Mungu anaweza kukuokoa. Mungu anaweza kuondoa hiyo aibu ambayo uko nayo, akupatie utukufu, akupatie utukufu, akupatie heshima, akuinue juu. Unapoenda mbele za Mungu usiwe na shaka. Biblia inaniambia kwamba mwenye ako na shaka ni kama mawimbi inayopigwa huku na kule. Yakobo anasema mtu kama huyo asitarajie kwamba atapata jambo lolote kwa Mungu. Maandiko inasema kwamba ukiwa na shaka usitarajie. Hiyo ni James chapter 1 verse 5. Nipatie James chapter 1 verse 5 to 8. Yaani unapoenda kwa Mungu, enda ukijua kwamba Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Yaani ukiamini tu kwamba Mungu anaweza, uwe na hiyo imani, wacha nikwambie, hautakuwa na shaka. Inaweza chelewa, lakini Mungu anaweza, ataingilia kati. Maandiko inasema hivi: kama mtu yeyote miongoni mwenu amepungukiwa na hekima, na amuombe Mungu. Bwana asifiwe. Sikia vizuri vile maandiko inasema. Kama mtu yeyote miongoni mwenu amepungukiwa na hekima, na amuombe Mungu. Yeye awapae watu wote kwa ukarimu, wala hana kinyongo, naye atapewa. Haleluya. Yaani maandiko inasema mtu yeyote akipungukiwa na hekima. Pengine wewe haujapungukiwa na hekima, unahitaji kazi, unahitaji mtoto, unahitaji biashara, unahitaji hili, unahitaji lile. Wewe umepungukiwa na jambo moja au jambo lingine. Tumepewa formula katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5 kwamba kama mtu yeyote amepungukiwa na hekima au na jambo lolote, aombe, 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 aombe. Maombi ndiyo kifunguo. Maombi ndiyo itabadilisha hiyo hali yako. Maombi ndiyo itabadilisha boma lako. Maombi ndiyo itakusimamisha. Maombi ndiyo itaondoa aibu, ikupatie utukufu katika jina la Yesu. Mtu apigie Bwana makofi mazuri katika jina la Mungu.
Endelea. Mstari wa 6 inasema hivi, lakini anapoomba, amen, lakini anapoomba lazima aamini, wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari. Wimbi ni wave, kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Endelea. Verse 7. Mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. By the way, nikisoma hiyo inanihudumia zaidi. Juu Mungu ndiye anataka anijibu, na Mungu ndiye anasema kwamba nikienda kwake kumuomba, kama sina imani, kama niko na shaka, ninapoteza muda wangu. Juu anasema in verse 7 kwamba mtu kama huyo asidhani kwamba atapata chochote. Na verse 5 ilisema mtu akipungukiwa na hekima, mtu akipungukiwa na chochote na aombe, lakini anapoomba asiwe na shaka, kwa sababu ukiwa na shaka wewe ni kama mawimbi ya bahari yanayopigwa huku na kule. Maandiko inasema mtu kama huyu ambaye amejawa na shaka asidhani kwamba atapata chochote. Verse 8 inasemaje? Verse 8 inasema hivi, yeye ni mtu mwenye nia mbili, mwenye kusitasita katika njia zake zote. Hebu nipatie Hebrews 11 verse 4. Wacha nikuambie hili. Hebrews 11 verse 4 inasema hivi. Waibrania 11 mstari wa 4 inasema hivi. Imekawia. Wacha nisome tafsiri yangu. By faith Abel offered to God a better sacrifice than Cain, through which he was attested as righteous. God testifying with respect to his gifts, and though he died, he still speaks through it. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini. Bwana asifiwe. Ona hapa. Si wote walikuwa ni wandugu wa baba moja na mama moja. Lakini mumesikia mafundisho kadhaa kwa nini Mungu alikubali Abeli akakataa matoleo ya Kaini. New Testament inatupatia siri. Nataka usikie hili fundisho vizuri sana. New Testament inatupatia siri. Inasema kwamba matoleo ya Abeli alitoa na nini? Na imani, na faith. Amen? Na faith. Si ati ya Abeli ilikuwa nyingi au ilikuwa nini. Biblia ndio inasema Abeli alipoenda kumtolea Mungu alikuwa na faith. Sikia hii vizuri sana na itabadilisha maisha yako. Ukimfanyia Mungu jambo lolote bila imani ni kama laana. Ukimfanyia Mungu jambo lolote au ukifanya jambo lolote kwa jina la Mungu bila imani ni kama laana. Nakumbuka leo nilikuwa na colleague wangu mwingine, tulikuwa tunapiga story, akasema jambo lingine kuhusu matoleo ya kanisa kuwa yao. Nikamwambia asitoe hiyo pesa kwa sababu hata akitoa hatabarikiwa. Juu alikuwa ananungunika. Hello? Na watu wengi tunatupa pesa zetu juu ukitoa na kunungunika. Amen? Hakuna baraka. Na siongei kuhusu pesa peke yake. Iwe ni kuimba ambayo ni sadaka ya ulimi yetu. Haleluya, asante Roho wa Mungu. Sikia hii. Hakuna matoleo Kubwa, na this is a topic that I will teach one day. Kushinda wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Yaani tuna hizi nyakati ambayo mtu anaweza toa hata gari, atoe hata pesa kwa Mungu, atoe hata kitu chochote, lakini anakataa kujitolea yeye mwenyewe kwa Mungu. Ndugu, niko tu pamoja nanyi. Mkiwa na matoleo nipigie simu, si unajua namba yangu? Nitatuma boss, Mungu si masikini. Mungu anataka wewe kwanza. Juu ukitoa bila imani, haleluya, utakuwa kama nani? Utakuwa kama nani? Kaini. Sema Kaini. Biblia inasema hivyo, kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini. Kwa imani alishuhudiwa kuwa mwenye haki. Mungu mwenyewe akazishuhudia sadaka yake. Kwa imani bado ananena ingawa amekufa. Anything done either to God or in the name of God minus faith becomes an abomination to God. Bwana asifiwe. Umeitwa kupanguza nyumba ya Mungu, kuongoza ibada, kuhubiri, kupika, kupanga vyombo. Anything done minus. Hizi vitu vyote nimesema unaweza pata baraka. Haleluya. Kuna watu walibarikiwa kwa sababu ya kufanya kazi na mikono yao katika nyumba ya Bwana, lakini lazima iwe kwa imani. Kuna wengi wamebarikiwa kwa sababu ya kutoa, lakini ni kwa imani. The last verse, the last scripture that I'm reading comes from the book of Matthew 21 verse 22. Matthew 21 verse 22. Mathayo 21 mstari wa 22 nasema hivi. Asante ndugu yangu. And whatever thing you ask in prayer, believing you will receive. Kanisa, naomba kama una uwezo wa kusoma Kimombo, naomba tusome 1 2 3, let's go. And whatever things you ask in prayer, believing you will receive. Tusome Kiswahili. Yoyote mtakayoomba mkisali na mkiamini mtayapokea. Turudie Kiswahili. Yoyote mtakayoomba mkisali na mkiamini mtayapokea. Yoyote. Whatever things. Hallelujah. Kwa hivyo imani ni kifunguo. Imani ni kifunguo. Mimi sijui unahitaji nini. Mimi sijui unahitaji nini kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako. Mimi sijui unahitaji nini kwa ajili ya huduma yako. Mimi sijui unahitaji nini kwa ajili ya ndoa yako. Sielewi unahitaji nini kwa ajili ya afya yako. Lakini maandiko inaniambia katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 22 kwamba whatever thing you pray, believing. You pray in faith, believing. And whatever things you ask in prayer, believing. So the key word is belief. If you believe, then you receive. Say amen. If you doubt, then you miss. But if you believe, you will receive. Listen. When you believe, you agree. Thank you, Holy Spirit. Listen to this even as I wind up. Yesu aliwaambia, mkikutana wawili au watatu, atakuwa pamoja na nanyi. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia hii tunapomalizia. Mwanadamu ni nani? A human being is a spirit. Human being is a spirit. That is why he can never die. He will live forever. Either with God or without God. But your soul will live forever. Either in heaven or in hell.
Is just a transition. Death does not mean that you will cease to live. You are a spirit. You will live forever. Either with God or without God. So man is a spirit and he has a soul and a body. Vitu ngapi? Tatu. Ako na nafsi na ako na mwili. Nafsi yangu na ya ndugu yangu ni tofauti. Ndio maana tuna reason tofauti. Hata mwili pia ni tofauti. Hata pengine unaweza kuwa mapacha, mwili na kaka inafanana kabisa kila kitu, mpaka mnachanganyisha watu, but souls zenu ni tofauti. So listen, when you agree, that is why kipengele cha pili nilikuwa naomba, ninasoma kwamba pray with your whole heart. When you want to receive from the Lord, learn to agree. Hallelujah. Let your spirit agree with your soul and lazimisha your body also to be in line with that which you are praying. Hauwezi kuwa unaamini Mungu kwamba unapata hiki, lakini mdomo yako inasema tofauti. Lakini mdomo yako inatangaza kushindwa, na huku unaomba upenyo, lakini mdomo yako inaongea vile hautaweza. Huku unaomba Mungu akusaidie uweze. Hakuna vile utatangaza, mdomo yako inasema kwamba wewe ni fukara maskini, utakufa hohehahe, na huku unaomba kwamba Mungu akuinue. Learn to align the three and you will see faith growing. And when faith is involved, the Bible says in Matthew 21 verse 22 kwamba chochote tutakachoomba. 21:22. All things whatever you ask in prayer, believing you will receive. Naomba tusimame. Usiku wa leo umekuja katika nyumba ya Bwana. Nataka tu uchukue fursa yako dakika 2 au 3. Enda tu mbele ya Bwana kwa imani. Hauendi mbele ya mchungaji wenyu, unaenda mbele ya Mungu wako ambaye ako na wokovu, utukufu. He has salvation, honor, glory and power belong to our God. I just want you to go before him this hour and call upon his name. Anza tu kuomba. Pengine wewe ni mgonjwa, fungua tu kinywa chako kwa imani bila kuwa na shaka. Anza kudai uponyaji wako katika jina la Yesu. Pengine mapepo yamefunga njia zako, laana imefunga njia zako, hali yenye uko ni kinyume na neno la Mungu penye Mungu anataka ukue. Fungua tu kinywa chako, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Huyu Mungu yeye ndio huokoa. Huyu Mungu yeye ndio huheshimisha, analeta heshima kwa waliodharauliwa. Huyu Mungu ndio huinua walio chini. Huyu Mungu ndio hupanguza machozi. Huyu Mungu ndio hutengeneza njia penye hakuna njia. Ndiposa tunamuita Mungu. Maandiko inasema, nikasikia sauti kuu ikisema, sasa wokovu na heshima na uweza na nguvu ni zake Mungu wetu. Enda tu mbele zake kwa imani, enda tu mbele zake katika jina la Yesu. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba katika jina la Yesu. Chukua muda wako, endelea tu kuomba katika jina la Yesu. Sijui ni nini ambacho unatarajia Mungu akujibu jioni ya leo. Sijui ni mlango gani unataka Mungu akufungulie jioni ya leo. Sijui ni njia gani ambayo unataka Mungu akutengeneze jioni ya leo. Chenye najua ni kwamba maandiko inasema kwamba tukiomba jambo lolote kwa imani, Mungu anajibu. Haleluya. Rabashenderebayo.
Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunakushukuru. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza, wewe ni Mungu unainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu wa nchi. Ulimwambia Yeremia mtumishi wako kwamba niite, nami nitakuitika na kukuonyesha mambo makuu usiyoyajua. Jioni ya leo tumekuja mbele zako na mizigo mbalimbali. Wengine ni wagonjwa, ewe Bwana, wengine wanapitia vipindi. Wewe unayechunguza mioyo ya watu wako, tumekuja mbele zako vile umesema kwamba tujibu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa imani. E Mungu katujibu, e Mungu katujibu. Jibu huyo kijana, ujibu huyo mzee, jibu huyo mtoto, jibu huyo mama, katika jina la Yesu Kristo. Ukatujibu kama kanisa, ukatujibu kama familia, ukatujibu kama watu binafsi, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we come before your presence tonight and we pray believing in the name of Jesus kwamba fungua njia, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa miujiza.
Do not wait for songs. Raise that song in your spirit. Raise that song in your spirit.
Wewe uliye mwambia Yeremia kwamba utamwonyesha mambo makuu yasiyochunguzika, funulia huyo ndugu njia ya kufuata. Wewe unayetengeneza njia, tengenezea huyo mama njia. Tunanena kinyume cha kila hali ambayo imefunga watu wako, ambayo inanyanyasa watu wako, iwe ni magonjwa, iwe ni ufukara, iwe ni laana, iwe ni roho ya udhaifu, katika jina la Yesu Kristo tunanena kinyume cha hizi roho in the mighty name of Jesus. Tunazing'oa jioni ya leo, hayana nguvu juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, umesema yeyote Jehova ambayo amepungukiwa na hekima na aombe. Jioni ya leo watu wako wamepungukiwa na vitu tofauti tofauti, wengine wanatutazama wamepungukiwa na vitu tofauti tofauti. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, kwa imani, e Bwana ingilia kati, kwa imani e Bwana ingilia kati, kwa imani e Bwana ingilia kati, ulete utofauti, ulete jawabu, ulete ushindi, ulete utukufu, kwa kuwa wokovu na uweza na heshima na nguvu ni zako Mungu. Tunakuabudu, tunakuabudu kwa kuwa umetusikia, umetujibu, umevunja nira, umeondoa laana, unainua watu wako, unawajaza na Roho wako katika jina la Yesu. Unatufundisha, watuinua kutoka utukufu moja hadi wa juu. Pokea sifa, pokea heshima, pokea adhama. Hakuna kama wewe, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mponyaji, Mungu unayetulinda, unayetutetea, wapigana na maadui zetu, watuinua, unatubariki. Tunakuabudu, tunakiri wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tumeomba. Mtu aseme amen.